Mtazamaji wa chaneli pendwa ya Sibuka, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mimi ni mwalimu wa watoto na nina furaha kukukaribisha katika kipindi kizuri cha watoto. Na kabla ya kukaribisha, najitambulisha kwako. Majina yangu ninaitwa Mwalimu George Kahangwa, ni mwalimu wa watoto katika kanisa la EAGT Nyamkazi lililoko Bukoba kwa Dr. Winifrida James. Kama ilivyo kawaida, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili jioni saa 12:30 kipindi cha watoto kinaruka katika chaneli ya Sibuka. Na siku ya leo tumekuandalia mada nzuri. Tutakuwa na mdahalo. Watoto wetu wana mada inayosema, je, utafutaji ni chanzo cha watumishi wengi wa Mungu kuacha kutafuta uso wa Bwana? Na wako pande mbili, utasikiliza hoja zao na bila shaka utaelimika kupitia mada hii. Na sasa nikukaribishe mtazamaji uweze kusalimiwa na watoto wetu wazuri. Watoto, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjambo?
Hatujambo.
CWI. Chipukizi wa Injili.
CWI.
Ehe.
Tunaanza na Bwana.
Aha.
Tunachipuka na Injili.
Ehe.
Mpaka tutakapokuwa wazee.
Amen. Tukae. Sasa kabla hatujaendelea na kipindi chetu, mtazamaji, tutafungua kipindi chetu kwa maombi, na moja kwa moja nimkaribishe mtoto miongoni mwa watoto tulionao aweze kufungua kipindi chetu kwa maombi. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu mfalme wa wafalme, tazama tunapoenda kuanza hichi kipindi, nahitaji neema yako na msaada wako ikawe katikati ya hichi kipindi. Mfalme wa wafalme, tunahitaji kila mtu akaelewe hichi kipindi. Kupitia hichi kipindi watu wakatoke na elimu. Mfalme wa wafalme, tunahitaji neema yako, msaada wako ikasaidie katika hichi kipindi, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Vizuri sana mtoto kwa ajili ya maombi. Na sasa mtazamaji, tunaenda moja kwa moja kwenye mada yetu, na kwa kuwa wako viongozi, nitamkaribisha mwenyekiti wao aweze kuendelea kuongoza mdahalo huu. Karibu kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe watoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu na nipende kuwakaribisha katika mdahalo wetu ambao una kichwa kinayosema utafutaji ni chanzo cha watumishi wa Mungu kuacha kutafuta uso wa Mungu. Tuambatane wote na nitakuwa mwenyekiti katika mdahalo huu. Majina yangu ni Baraka Aldanus. Na bila kupoteza muda naweza nikaelezea maana ya utafutaji. Naweza nikasema utafutaji ni zile shughuli zote azifanyazo mtu au watu ili kuweza kujiingizia kipato. Sasa katika mada yetu tunaangalia, je, kwenye utafutaji, kwenye hizo shughuli ambazo mtu anazifanya zinaweza zikamsababishaje kuacha kutafuta uso wa Mungu, au hizo shughuli wanazozifanya watu zinaweza kusababisha watu wasiutafute uso wa Mungu? Na tunazo pande mbili zinazokubaliana na hoja na upo upande unaopingana na hoja. Kwa kwanza, tuanze na upande wanaokubaliana na hoja, wanaosema kwamba utafutaji ndio ni chanzo cha watumishi wa Mungu kuacha kutafuta uso wa Mungu. Nitaanza na upande wanaokubaliana na hoja ambao ni upande wangu hapa wa mkono wa kulia.
Asante mwenyekiti, mimi ni mshiriki kwa upande unaokubaliana na hoja inayosema kwamba utafutaji ni chanzo cha watumishi wa Mungu kuacha kutafuta uso wa Mungu. Kwa hoja inayosema kwamba utafutaji husababisha watumishi wa Mungu kuanzisha imani potofu. Imani potofu hizo ni zipi? Kuna mafundisho ya uongo ambayo yanaanzishwa makanisani. Mchungaji labda anafundisha ili kupata pesa, anafundisha labda tu kuhusu kuambia watu, mfano anafundisha mafundisho yale ya pokea mali, pokea nini, anajua kupitia mafundisho watu watamletea pesa na sadaka, lakini hawezi kufundisha kile kitu ambacho Mungu amepanga yeye akifundishe. Mfano afundishe watu kuhusu dhambi, hawezi kufundisha kuhusu dhambi. Lakini pia tunaona mambo ya ajabu ambayo yanazidi kutokea katika nchi yetu yanayotokana na imani potofu. Kuna vimezidi kutumika vitu vingi, mfano kuna wimbi la mafuta ya upako, maji, hivyo vyote vinatokana na nini? Watumishi wa Mungu kuzama katika utafutaji kwa kina na kusahau kumtafuta Mungu, kusababisha nguvu ya Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe kupungua katika maisha yao. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nina swali kwa mwenzangu anayekataa kuwa utafutaji sio chanzo cha watumishi wa Mungu kuacha kutafuta uso wa Mungu. Naomba nimuulize swali mwenzangu, kuna uhusiano gani au aniambie uhusiano uliopo kati ya maendeleo ya nchi na kutafuta uso wa Mungu?
Nitakujibu muuliza swali ni kwamba Kwanza, mtumishi uliye safi na uliyesimama kiroho ni lazima utii zile sheria za nchi au sheria zilizopo sehemu fulani. Mfano, hata ukiangalia katika Biblia, Yesu alimwambia Petro akavue samaki na alimwambia afungue ule mdomo wa samaki atoe zile shekeli, akamwambia ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Kwa hiyo kama mtumishi uliyesimama ni lazima zile kanuni na sheria za nchi uzifate. Asanteni.
Asante mshiriki. Bila shaka mtazamaji wetu utakuwa unaelewa kuhusu wanachokitoa hawa washiriki wetu. Na sasa bila kupoteza muda tuelekee kwenye upande wa wanaokubaliana na hoja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni mmoja mshiriki ninayekubali kwamba utafutaji ni chanzo cha watumishi wa Mungu kuacha kutafuta uso wa Bwana. Kwa sababu gani? Utafutaji unasababisha watu kukosa ibada, na maandiko ya Mungu yameagiza kwamba tusiache kukusanyika. Unaweza ukaona katika kitabu cha Waebrania 10:25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Watu wengi wanashindwa kuhudhuria makanisani kwa ajili ya ibada au kukusanyika sehemu ya ibada kwa sababu ya utafutaji. Hiyo inaweza ikasababisha watumishi wa Mungu wakakosa kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Biblia imeandikwa kwamba siku ya Sabato tuitakase na tusifanye kazi, tupumzike. Hiyo tunaweza tukaiona katika Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 na kuendelea, inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Mstari wa 8 huo. Mstari wa 9 inasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Mstari wa 10 unasema lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala wana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Mstari wa 11 unasema maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hiyo tunaona utafutaji unaweza ukaenda kinyume na maandiko ya Mungu. Mungu ameagiza siku ya saba tupumzike, tusifanye kazi yoyote, tukamkumbuke Bwana Mungu wetu na tukakusanyike katika nyumba za ibada. Kwa hiyo mtu anapoenda kufanya shughuli za utafutaji anaenda kinyume na maandiko ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Asante sana mshiriki. Mshiriki anasema kwamba utafutaji unasababisha watu wakose ibada. Ninaona maswali katika upande wanaopingana na hoja hii. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Frida Daudi. Mimi nina hoja kwa aliyetoka kukubali kwamba utafutaji ni chanzo cha watumishi wa Mungu kutotafuta uso wa Mungu. Mimi ninakataa kwa sababu huwezi, huyu ametuambia kwamba ukiwa mtafutaji unakosa ibada. Sio kwamba kila mtafutaji anakosa ibada, kwa sababu Mungu alisema anatuachia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu. Huwezi ukawa mtafutaji Roho Mtakatifu akashindwa kukumbusha kwamba huu ni muda wa ibada, huu ni muda wa maombi. Kwa hiyo mimi napingana na hoja yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mchangia hoja, kuna kitu hapo sijakielewa. Ni kwamba umesema kwamba Biblia inasema kwamba siku ya Sabato tusifanye kazi yoyote. Ina maana kama nimeamka ndani ni pachafu, nisisafishe, na hiyo si ni kazi, nisisafishe, nisifagie uwanja, yaani nisifanye kazi yoyote, sinapumzika tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaenda kujibu swali la aliyetoka hapo, ndugu Octavius amesema kwamba kwanza mchangiaji wa upande wetu amesema kwamba siku ya Sabato tufanyeje? Tupumzike kama alivyosema Mungu, tusifanye kazi yoyote. Lakini kwa kukumbusha kuwa yamkini umesahau, hoja yetu inazungumzia utafutaji, hatuzungumzii kusafisha nyumba wala kuosha vyombo. Kwa hiyo Mungu pale, hata ukiangalia Ukiangalia hata kwenye zile kazi za Mungu alizofanya pale, hamna Mungu ameandika Mungu amesafisha nyumba au ameosha vyombo. Amefanya kazi ambazo zinaeleweka, ameumba dunia, ameumba sisi watu wenyewe, ameweka vitu vyote vijazavyo dunia hapo. Kwa hiyo kitu ambacho umekisema wewe akihusiani na utafutaji. Wewe unaweza kunielezea kwamba uoshaji wa vyombo au kusafisha nyumba inahusianaje na utafutaji? Kama ni utafutaji, maana yake kama kuosha vyombo au kusafisha nyumba ni utafutaji, maana yake sisi wote hapa ni watafutaji. Maana yake mimi nikiamka nyumbani nasafisha nyumba na naosha vyombo, so natafuta.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mdahalo wetu mzuri. Bila shaka unaona watoto wanavyochangamka. Kwa kuendelea na sasa nawakaribisha watu wanaopinga hoja kwamba utafutaji ni chanzo cha watumishi wengi wa Mungu kuacha kutafuta uso wa Mungu. Kwa wanaokataa hoja, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Lea Andrew. Ninakataa hoja ambayo inasema kwamba utafutaji ni chanzo cha watumishi wa Mungu kuacha kutafuta uso wa Mungu. Pointi yangu inasema kwamba kazi ni heshima. Kazi ni heshima kivipi? Tukisoma katika Biblia tunamwona mtumishi Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunamwona mtumishi wetu mkubwa Paulo ambaye alitumika sana, alimtumikia Mungu, na huyo mtumishi Paulo alikuwa anafanya kazi ambazo alikuwa anatengeneza mahema na alikuwa anatengeneza hayo mahema na kuweza kuyauza. Kwa hiyo kama tunavyomsoma mtumishi Paulo, kazi inatupatia heshima kama mtumishi Paulo ambavyo hakuweza kumlemea mtu yoyote. Kwa hiyo tunapofanya kazi tunapata heshima kama watumishi wa Mungu. Mungu awabariki.
Asante sana mshiriki kwa upande wanaopingana na hoja. Na sasa nimgeukie madam aweze kutoa mchango wake kuhusu hizi pointi walizotoa wenzetu. Madam, karibu kwa mchango.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Mtazamaji, kama jinsi unavyosikia hoja za msingi zinaendelea kutolewa kuhusu mada yetu, na mimi kama mwalimu ninaendelea kujifunza kitu kutoka kwa watoto hawa. Mungu awabariki sana watoto. Kama ulivyosikia mtazamaji, wanazungumza habari ya utafutaji kwamba inapelekea mtu anakosa hata muda wa kumtafuta Mungu kwa usahihi, muda wa kutosha. Unajua Biblia inazungumza, Kristo aliwaambia wanafunzi wake kwamba hamkuweza kukesha hata na lisali moja na mimi. Maanake Mungu anatuhitaji tuwe na muda wa kutosha wa kumtafuta yeye ili tupate nguvu kama watumishi, tuwe na kitu cha kusema kwa watu ambao Mungu ametukabidhi dhamana kwao. Sasa kama nitabobea sana katika utafutaji, maanake nitakuwa mtumishi ambaye nina bla bla nyingi, sina lino ambalo nimetafuta kwa Bwana, nimezama kwa muda wa kutosha. Sasa watoto wanatukumbusha kabisa kwamba utafutaji unadhoofisha kidogo nguvu ya Mungu ndani ya watumishi wa Bwana. Lakini umesikia mchangiaji mmoja amesema kwa uzuri kabisa kwamba kazi ni heshima. Kwa hiyo bado yeye anaona ni muhimu sana sisi watumishi wa Bwana tufanye kazi, kwa sababu kazi inatupatia heshima hata katika jamii. Ukiwa una kitu utakuwa una heshima. Biblia inazungumza kabisa habari ya umaskini kwamba hekima ya maskini hata haisikilizwi. Unaweza ukawa maskini una hoja nzuri katikati ya watu, hakuna anayekusikiliza. Lakini sasa tunahitaji kubalance mambo, watumishi wa Bwana tubalance mambo, tumtafute Mungu, lakini pia tuzitafute pesa ambazo zitatuwezesha kuendelea mbele kuifanya kazi ya Bwana tukiwa na amani. Mungu awabariki. Hoja yangu ya msingi ndio hiyo, nimkaribishe mwenyekiti aweze kuendelea.
Asante sana madam kwa mchango wako. Na sasa mtazamaji, tuendelee na mdahalo wetu mzuri, twende kuwasikiliza wanaokubaliana na hoja. Wanaokubaliana na hoja, karibu.
Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Aidan Deogratias. Naenda kupinga hoja inayosema utafutaji ni chanzo cha watumishi wa Mungu kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu utafutaji hupelekea kupungukiwa nguvu za kiroho miongoni mwa watumishi wa Mungu. Kivipi? Unakuta ni siku ya ibada, mfano Jumapili, lakini mtu yuko kwenye shughuli zile ambazo zinamuingizia kipato, lakini hii sio sahihi, kwa sababu Mungu, katika neno la Mungu inasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nayo yote tutazidishiwa. Asante.
Asante mshiriki. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mshiriki kwamba utafutaji unasababisha watu kupungukiwa nguvu za kiroho. Tunaweza kuendelea na mdahalo wetu na sasa tukawasikilize wapinga hoja.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa na kama vile sintofahamu. Ndugu yetu hapo amesema kwamba tutafute uso wa Mungu na yote tutazidishiwa. Swali langu ni kwamba kwa hiyo tukikaa kanisani labda tukasema Mchungaji akae kanisani, kazi yake ni kuhubiri, chakula kitashuka, yaani kitashuka kitamkuta hapo kanisani, au itakuwa kama wana wa Israeli walivyokuwa jangwani wanasubiria chakula kutoka kwa Mungu ambacho ilikuwa ni mana. Kwa naomba kuelewa.
Nitajibu swali kwa mchangiaji wa upande wanaokataa hoja. Amesema kwamba kutokana na mchangiaji wetu kwanza, amesema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na wewe ukasema kwamba unasitofahamu ya kwamba amemaanisha kwamba tukae kanisani tusubiri chakula kama vile umesema kama wana wa Israeli ambavyo Mungu aliwapa mana jangwani. Mimi naomba nikueleweshe kitu kimoja kwamba ukisoma huo mstari amesema utafuteni kwanza, maana yake kama kuna kitu kwanza, maana yake kuna kitu pili. Maana yake kwanza utafuteni ufalme wa Mungu, then ndio mje kufanya haya mambo mengine. Lakini licha ya hayo, hata Yesu alipoulizwa na wanafunzi wake kwamba tumekufuata wewe Bwana, tutapata nini kwako? Yesu akasema mtapata mara mia hapa duniani na katika ufalme wa mbinguni. Na ukijiuliza wewe kama mwanadamu, mara mia hapa duniani unapata nini? Ni haya mambo yote ambayo wewe mwanadamu unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa uyapate. Kwa hiyo anaposema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, sio kwamba tushinde kanisani, tulale kanisani, tuabudu kanisani, hapana. Kitu cha muhimu anachokitaka Mungu mwenyewe, tutafute uso wa Mungu kwa bidii. Maana yake tukimtafuta Mungu, tukabalance, tunamtafuta Mungu na utafutaji upo, hapo Mungu ataonekana. Lakini sasa tunachokisema, watu wanabezi sana katika utafutaji, wanasahau kumtafuta Mungu, na ndio maana yakawepo maandiko ili kuwakumbusha watu kwamba utafuteni kwanza, kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu mtumishi wake aandike kwanza utafuteni kwanza kama hajui kwamba watu wanaweza kufanyaje wakaacha kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo tutafute ndio, lakini tumtafute Mungu, yani Mungu awe mbele, kwa sababu Yesu akiwa namba moja, mengine yote tutafanyaje? Tutazidishiwa. Asante.
Asante sana muuliza swali, bila shaka nahisi utakuwa umejibiwa swali lako, si ndio? Amen. Na sasa tuendelee na mdahalo wetu, tukawasikilize sasa watu wanaopingana na hoja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Frida Daudi. Mimi nakataa hoja isemayo kwamba utafutaji si chanzo cha watumishi wa Mungu kuacha kutafuta uso wa Mungu. Pointi yangu inasema kwamba kuepuka umaskini, uvivu na ujinga. Tunapokuwa tuko katika utafutaji, kwa mfano katika shughuli zetu mbalimbali, kwa mfano za kuuza nguo na nyingine, tunaepuka umaskini. Wewe huwezi ukawa unakaa tu kanisani muda wote unasubiri chakula kijishue kutoka mbinguni, haufanyi kazi yoyote. Na pia tunapokuwa katika utafutaji tunaepuka ujinga. Mtu ukiwa maskini inamaanisha kwamba wewe yani una ujinga, maana akili yako haijafunguka kufanya shughuli yoyote. Na pia unakuwa uvivu unaepuka katika akili yako, kwa sababu ukiwa kila muda wewe unakaa unaomba, ni mtu wa kanisani, hauna kazi yoyote unayofanya, inamaanisha wewe ni mvivu. Maana kazi yako ni kuomba, kuamka, kusikiliza neno, inamaanisha wewe ni mvivu. Asanteni.
Asante sana mchangiaji. Yeye anasema kwamba kuto kutafuta kunasababisha mtu awe mvivu, mjinga na maskini. Sasa wenzake wanasema wana swali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante kwa upande mnao pingana na hoja. Umesema kwamba mtu asipokuwa mtafutaji anakuwa maskini, lakini nikwambie kitu kimoja, kubali ukatae, utafutaji bila Mungu huwezi kufanikiwa, kwa sababu hata Biblia imesema kwamba katika Torati 28 ya kwamba itakuwa utakapo yasikia maagizo ya Mungu akuagizayo hivi leo, atakubariki mjini. Ametaja baraka nyingi pale, amekwambia atakubariki mashambani, mijini, amesema atatufanya kuwa vichwa na si mikia. Sasa mtu akibezi katika utafutaji ambao nausema wewe, ili mtu asiwe maskini, maana yake ukisema mtu asipokuwa mtafutaji anakuwa maskini, maana yake wote tutakimbilia katika utafutaji ili tusiwe nini? Tusiwe maskini, si ndio? Huo ni kama mchango, lakini swali langu likaja hivi, umesema kwamba utafutaji unasababisha tuwe wavivu, mojawapo kasema naombaomba. Mimi nikataka unielezee kidogo kuhusu Lazaro ambaye alikuwa akila katika meza ya tajiri, akila yale makombo ambayo alikuwa akidondoka. Je, huyo tutamweka kama nani? Na tukiona katika kilichoendelea tulimkuta katika kifua cha Ibrahimu, na yule tajiri ambaye tunaweza kusema alikuwa mtafutaji ndio ajikuta katika ziwa la moto. Sasa hawa boti Lazaro tunaweza tukamtemu kama nani? Alikuwa mvivu, mjinga au ombaomba?
Biblia inasema jiwekeeni hazina mbinguni ambako nondo na kutu haviwezi vikafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimwangalia mtumishi wa Mungu Lazaro na tukaoanisha na maandiko yanasema kwamba hazina ambayo tunakuwa tumejenga mbinguni ni hazina kuhusu utoaji.
Bila kutoa huwezi kuwa na hazina mbinguni. Kwa hiyo Lazaro alikuwa hana cha kumtolea Mungu kuweza kuweka hazina, ndio maana alikuwa hana mahali pa kukaa. Na isitoshe ingawa alikuwa kule mbinguni amefika kifuani mwa Ibrahimu, bado tajiri alikuwa na uwezo na kumtuma Lazaro, anamwambia Lazaro, naomba unichukulie maji. Kwa hiyo tusipokuwa na utafutaji hatuwezi tukaweka hazina mbinguni. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina swali kwa mwenzangu hapa. Anasema kuhusu kuwa maskini. Lazaro alikuwa maskini hadi akakosa kuweka hazina mbinguni. Je, tajiri aliweka hazina wapi na akaenda wapi? Na Lazaro aliweka hazina wapi na akaenda wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ningependa kujibu swali la mtumishi wa Mungu pale ambapo ameuliza kwamba tajiri yeye alikuwa ni tajiri sawa, ambao mimi nilisema kwamba ule nanili utafutaji au kutoa ndio tunaweza kujenga hazina kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakwenda kujibu swali ambapo ameuliza hapo mtumishi wa Mungu. Tukiangalia katika historia ya Lazaro pamoja na ile tajiri, tajiri yeye alikuwa sawa ni tajiri, katika utajiri wake hakumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri tunatambua kila mtu. Tajiri alikuwa na uwezo mkubwa sana na alikuwa anamiliki vitu vizuri, lakini alikuwa mtumikii Mungu. Mada yetu inasema kwamba utafutaji ni chanzo cha watumishi wa Mungu kuacha kutafuta uso wa Mungu au kutotafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo huyu tajiri hahusiani na mada yetu, kwa sababu yeye alikuwa sawa ni tajiri, lakini hakumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Flora Odgard. Mimi ni wa upande wanaokubali kuwa utafutaji ni chanzo cha watumishi wa Mungu ni chanzo cha watumishi wa Mungu kutafuta uso wa Bwana. Yangu ni kwamba utafutaji unaweza kusababisha roho ya kiburi. Asanteni.
Asante sana mchangiaji. Mchangiaji amesema kwamba kutokana na kutafuta inaweza ikainua roho ya kiburi. Sasa utafutaji unaweza ukainuaje roho ya kiburi? Karibu kwa majibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaenda kuongezea kwa mchangiaji wetu aliyesema kwamba utafutaji unasababisha roho ya kiburi. Roho ya kiburi hii inakujaje? Hii roho inakuja pale ambapo mtu anapotafuta sana akapata utajiri labda, yani akafanikiwa katika utafutaji wake na akakosa akapunguza nguvu katika kumtafuta Mungu. Maana yake anapotafuta pale akawa akapata mali, anakuwa na heshima. Ile heshima inamjengea kiburi. Hata ukiangalia makanisani kwetu, mara nyingi wale watu ambao huwa ni matajiri, sio wote, lakini mara nyingi unakuta mtu yani anakaa peke yake peke yake. Kuna huduma ambazo hawezi kufanya kanisani, mfano kusafisha choo huwa zinafanywa na watu baadhi. Angalia, mtu ni vigumu sana mtu kutoka huko akaja akapaki gari lake akaja akafanyaje akasafisha choo, lakini yule mtu ambaye hana kitu chochote, japo Mungu anazidi kumuinua, ni rahisi sana kuja kufanyaje, kuja kufanya huduma kama hizo. Lakini vile vile hiyo hiyo heshima, hata tukisoma kwenye Biblia, ilimsababisha shetani pia kushushwa hadhi kutoka mbinguni na kuletwa huko kuzimu, kwa sababu alipokuwa malaika wa sifa akawa malaika mkuu kupita wote, akataka kulingana na Mungu, na hiyo ilitokana na nini? Na heshima aliyokuwa nayo, mpaka Mungu akafanyaje? Akamshusha. Asante.
Asante sana mchangiaji, na bila kupoteza muda tuwasikilize watu wanaokataa hoja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwa majina yangu naitwa Esther Godfrey. Nitamalizia, niko upande wa watu wanaokataa hoja. Nitamalizia na point inayosema mali ni nguvu. Usipokuwa na mali huwezi kuwa na nguvu. Alafu pia kitu kingine, mali inatuwezesha. Kwa mfano, ukiwa kanisani tunavyoendeleza na ujenzi wetu, mfano katika kanisa letu tupo katika ujenzi, mchungaji vile anavyokuwa anasema tutoe sadaka ya ujenzi. Kama wewe ni mtu wa kukaa kanisani, unashinda unaomba, unasifu Mungu, unaabudu, huwezi kuwa na hela, maanake hufanyi kazi, maanake hauna mali. Kwa hiyo mchungaji anaposema tutoe sadaka za ujenzi, means what? Wewe utakuwa hauna sadaka, alafu utakuwa hauna mali. Kwa hiyo katika hoja yangu mimi namaanisha ya kwamba inabidi ufanye kazi ili uweze kuwa na mali, uwezeshe kupeleka injili au kuwezesha ujenzi katika kanisa letu au kanisa lolote uliopo kwa ajili ya kukuza nini? Kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Ndiwake Fadhili. Mimi nilikuwa nakataa kwa hoja inayosema mahitaji ya msingi, na Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo tukiwa tunakaa tu hatufanye kazi, tunaweza tukakosa mahitaji ya msingi kama vile chakula, mavazi, malazi na vingine vingi tunaweza tukavikosa tusipokuwa tunafanya kazi. Asanteni, Mungu awabariki.
Yesu asifiwe. Amen. Majina yangu naitwa Kevin Julius. Mimi nakubali hoja isemayo utafutaji ni chanzo cha watumishi wa Mungu kwa kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu baadhi ya watumishi wa Mungu wameifanya kazi ya Mungu kuwa kama biashara. Kwa mfano, mtu ili aweze kuombea anakuambia yote pesa, wakati Biblia inasema mmepokea bure, toeni bure. Amina.
Mtazamaji, ninaamini umebarikiwa sana na kipindi hiki. Kama ulivyosikia hoja kutoka pande zote mbili, watoto wetu wakiwa na hoja za msingi kabisa. Na mimi mwalimu nihitimishe kwa kusema hivi, naongeza kwa kusema hivi, tunahitajika sisi kama watumishi wa Mungu kubalance mambo. Lazima tumtumikie Mungu kama ulivyosikia watoto wetu wakisema utafuteni ufalme wa mbingu kwanza, nayo mengine utazidishiwa. Lakini si kwamba tutakaa katika kutafuta peke yake, lazima tuwe pia na wakati wa kumtafuta Mungu kwa maombi, kwa neno, tukijifunza wakati tunapoingia kanisani yako mafundisho mbalimbali tunayopokea. Umesikia mtoa hoja mmoja anasema kwamba kuondokana na ujinga, manake kama mtu hana mafundisho ataendelea kuwa mjinga, lakini aliyepata mafundisho atajua kubalance, atakuwa na maarifa yanayomuongoza kumtumikia Mungu na huku akifanya kazi za uzalishaji ili kupata mahitaji ya msingi, lakini kupata pia namna ya kuharakisha injili kwa matoleo yake na sadaka zake, akiwa na heshima katika jamii, lakini pia hata katika mahali anapoabudia, hata kuwa mtu ambaye anatia maswali kwa ajili ya maisha yake aliyonayo yasiyo na maendeleo. Hivyo mtazamaji, nipende pia kuwashukuru watoto wazuri, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mlioifanya, lakini pia nisiache kuwashukuru viongozi wao. Mwenyekiti, kazi njema, Mungu akubariki, aendelee kukuinua, uendelee kuifanya kazi ya Bwana.
Asante. Asante.
Na kwa kusema hivyo tumefika tamati, na kabla hatujaondoka katika shughuli hii, nitamkaribisha mtoto mmoja hapo aweze kuahirisha kipindi chetu kwa maombi. Karibu mtoto uweze kuahirisha kipindi chetu kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufunge macho yetu tunapokwenda kuahirisha mdahalo wetu wa leo. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya wema wako siku ya leo, umeweza kutusaidia toka tumeanza hata wakati huu Bwana Yesu tumeweza kufikia tamati. Tunasema asante kwa ajili ya kila kitu ambacho Bwana Yesu umeweza kutusaidia watoto wako, tukapata kuanza mdahalo wetu salama na kuweza kumaliza. Asante Roho Mtakatifu kwa kutukumbusha na kutusaidia kuweza kusema sasa na mapenzi yako. Tunasema asante Mfalme kwa ajili ya watoto wote, tunakushukuru pia kwa ajili ya watazamaji wote. Libarikiwe jina lako, maana Bwana Yesu unalituma neno kwa ajili ya kutuponya na maangamizo yetu. Ninasema asante kwa sababu Bwana Yesu neno lako halijaja bure, bali limeweza kutuponya na kutuongezea kitu katika imani zetu. Ni katika jina takatifu kila mtoto mmoja mmoja aseme amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa TV yetu nzuri Sibuka TV na kipindi chetu hiki kizuri cha watoto. Ninakusalimu katika jina la Yesu na ninakukaribisha katika kipindi hiki uweze kujifunza au tuweze kujifunza wote kwa habari ya watoto na malezi ya watoto na watoto wetu kwa ujumla. Lakini kama ambavyo nimekuwa pamoja na wewe katika vipindi vingine na kama ambavyo nimekuwa nikijitambulisha, najitambulisha tena, naitwa Mwalimu Stella Mwakingili, ninatokea EAGT Chamwino Morogoro kwa Mchungaji Peter Dennis. Ninakusalimu kwa kweli katika jina la Yesu. Ubarikiwe kwa kuchagua kusikiliza na kuangalia kipindi hiki cha watoto. Mungu akubariki sana. Umekuwa pamoja na mimi katika mfululizo wa vipindi vingi, na leo hii na vipindi viwili vitatu vilivyopita nilikuwa nafundisha habari za changamoto ya malezi ya watoto wa bwenini au hostel. Mungu awabariki sana wazazi, Mungu awabariki sana. Unajua sasa hivi shule zinakaribia kufungua na zimekwisha kufungua. Nimeona wazazi kila mmoja akifanya anachoweza ili kuhakikisha mtoto wake angalau anarudi shuleni akiwa amefurahi.
Unajua furaha ni kitu kidogo sana. Nilifundisha tunda la Roho katika malezi ya watoto. Nilisema furaha ni tunda ambalo mzazi akilitumia kwa mtoto linampa hamasa na nguvu ya kwenda kufanya vizuri shuleni. Unaweza ukawa huna vitu vikubwa sana, lakini vile vitu vidogo ambavyo utampa mwanao vitamfanya afurahi na kwenda kuwa na mwanzo mpya wa shuleni. Sasa leo nilisema ninakuwa na maswali mengi sana ya wazazi, lakini nimegundua pia kuna watoto au vijana ambao wako bwenini kwa umri wa form 1 mpaka form 6. Anaweza kawa anatazama na anatamani kujua changamoto hizi atazitatuaje au anapaswa kufanya nini katika maisha ya kawaida anapokuwa bwenini au anapoishi boarding. Kwa hiyo leo nina somo linaitwa ushindi juu ya maisha ya hostel au maisha ya bwenini, ukilinganisha au ukilifaa zile changamoto 8 nilizofundisha kipindi kilichopita. Kwa hiyo kama ingekuwa ni sehemu, ningekwambia leo ni sehemu ya 4 kwa wewe ambaye inawezekana haukuwepo pamoja na mimi vipindi vilivyopita. Hii ni sehemu ya 4 katika masomo ambayo nilikuwa nafundisha yanayohusiana na malezi ya watoto walioko bwenini. Na kabla sijaendelea, nitaomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Umetupa uzima huu Mungu, ni kwa neema yako na mkono wako. Hata kufika wakati huu pamoja na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu huyu, umekuwa pamoja naye ukimlinda njiani, umetuepusha na ajali, umetuepusha na magonjwa Mungu. Umetupa uzima na afya, tunakushukuru. Karibu sasa Roho Mtakatifu uweze kutufunika na kutuatamia, ukatufundishe vile itupasavyo kuhusiana na mambo ya watoto na maisha yote ya bwenini na hosteli. Mungu ninakushukuru kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu. Utanifunika na utamsaidia mtazamaji huyu kujifunza kadri ya uhitaji wa moyo wake. Katika jina la Yesu Kristo Baba naomba na kushukuru. Amen. Basi mpendwa mtazamaji, niende moja kwa moja kwenye somo letu la leo linalohusiana na ushindi juu ya maisha ya bwenini. Nilisema maisha ya bwenini sio mabaya, na si kwamba ninatisha mtoto au ninatisha mzazi, lakini tunatamani kupata uhalisia. Ni kama ambavyo sisi ambao tuko kwenye ndoa, mtu akianza kufundisha changamoto za ndoa hawamaanishi basi watu hawataolewa. Hata ungesema ndoa ni mbaya, bado watu wangeendelea kuoa na kuolewa. Na ndio maana utaona hata kama nasema ndoa ni mbaya, ndio maana watu wanaendelea kuolewa. Kila siku kuna sherehe, Jumamosi, Jumatatu, kitchen party na send off zinaendelea. Hata kama ungesema, yani vyovyote ambavyo ungesema, lakini ndoa zitakuwepo na zitaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lakini tukifundisha habari ya malezi ya watoto, changamoto za malezi ya watoto walioko kule bwenini, haimaanishi wale watoto wa bwenini, shule za bweni zitakosa watu. Watu wataendelea kuenda bwenini na wataendelea kuishi huko, lakini tunachotakiwa ni kujifunza. Bwana sifiwe sana. Bahati mbaya ninapokuwa au nzuri, kila siku ninakuwa na watazamaji wapya ambao inaonekana vipindi vingine hawajavisikia. Kwa hiyo ngoja nitaje haraka haraka zile changamoto nilizokuwa nimefundisha kwa vipindi vitatu mfululizo. Changamoto ya kwanza nilifundisha kwamba watoto wanaokaa bwenini au wanaoishi bwenini wanakuwa na changamoto ya kukosa muunganiko katika familia. Kwa hiyo leo natoa ushindi au vitu ambavyo unaweza ukafanya na ukashinda unapokuwa unaishi bwenini. Changamoto ya kwanza ni kukosa muunganiko wa kifamilia, lakini changamoto nyingine ni ile athari ya kisaikolojia kwa sababu mtoto anakuwa mbali. Lakini changamoto nyingine nilifundisha ilikuwa ni changamoto ya kiimani. Itategemea na shule mtoto wako anayosoma ndio atakayokuwa na hiyo imani. Changamoto nyingine ilikuwa ni changamoto ya kitabia. Sasa hivi wazazi tunafanya shopping nyingi. Una madaftari, kuna viatu. Ni miezi michache lakini shopping watoto wamerudi hawana kitu. Kwa hiyo changamoto ya kitabia nilifundisha pia inaweza kampelekea na kila kitu, lakini inafika tena mwezi mwingine wa likizo hana kitu, unafanya tena shopping. Kwa hiyo ni kawaida, lakini nao ni changamoto ambayo inaweza kumkuta mtoto baada ya kuibiwa kila kitu na yeye akageuka akawa mwizi. Nimefundisha tena Tuna vilio vingi humu mtaani. Mtoto anaweza kawa ni shule ya msingi, mtoto anaweza kawa ni sekondari. Watoto wanao tabia ya kufanyiana vitu vibaya, ulawiti na matendo kama hayo katika wakiwa watoto wadogo. Kwa hiyo nilikumbusha wazazi, usiamini sana watoto wako tu wanaenda popote usiku, wanaweza kafanyia vitu vibaya. Sasa chukulia mazingira ya bweni ambao wako huru usiku wote, anaweza kufanya pia chochote. Kwa hiyo tabia ya uzinifu na ukahaba na ulawiti inaweza ikatokea katika mazingira ya bweni kwa urahisi, na tunatakiwa kuwaombea watoto wetu. Lakini pia nilifundisha changamoto nyingine ya tano ni changamoto ya kuunda mahusiano. Niliongea vitu vingi sana hapo mpaka nikasema kupata changamoto ya wengine kuchelewa kuoa, wengine kuchelewa kuolewa kwa sababu ya mazingira ya bwenini, amewazoea tu wakaka, amewazoea tu wadada, vitu kama hivyo. Changamoto ya sita ilikuwa ni changamoto ya kukosa mtu wa kujifunza kwao, role model. Vijana wengi wanajifunza kwa mtu fulani aliyewatangulia. Kwa hiyo anapokuwa na maisha mengi ya boarding, hajaona wazazi wanavyoishi, hajaona ndugu jamaa wanavyoishi, anakosa mtu wa kumfanya yeye kuwa mama bora au kuwa baba bora, yaani kuwa inspired kwamba hii ndoa nimeifurahia ni hivi. Labda ndio hivyo wazazi unakuta akirudi, nilifundisha, akirudi likizo, mtumishi wa Mungu ndio yuko kwenye Injili, mwingine ndio yuko huko semina wapi, unapiga miezi mitatu, ukirudi mnapishana na mwanao, ule mwezi aliyokuwepo nyumbani, wewe na wewe ndio uko semina, unamshukuru Mungu amekupa kasemina kama wafanyakazi, lakini jukumu la malezi natakiwa liwe pale pale. Nilifundisha wakati fulani kwamba Biblia inasema kwamba uketipo ufundishe, wapo njiani ufundishe. Nakumbusha wazazi, hata ukienda semina jioni jioni, wakati wa mapumziko, simu unayo, wapigie watoto wako, waambie unaendeleaje. Kwa hiyo changamoto ya kujifunza kwa mtu. Lakini changamoto ya saba niliyofundisha ni uwezo wa watoto wako yani mtu mwingine kuvuta mioyo yao. Yani usiwe ukai na mtoto wako anakaa zaidi na matroni, anakaa zaidi na patroni, anakaa zaidi na marafiki zake. Wale wanaweza kawa ni rafiki zake wazuri sana, yani wale anaweza kaona kama ndugu kuliko wewe mzazi uliobaki. Kwa hiyo unatakiwa na wewe, huku nitasema nini kinatakiwa kufanyika. Hiyo ni changamoto. Anaweza sifahamu kaka zake, muunganiko wa dada zake. Akikosa kule muunganiko, basi hata hapa na moyo wake unakuwa hauna kitu, ana mashosti zake. Wakati wa likizo anatamani arudi tu kwa mashosti zake na masela wake wenzake walioko shuleni. Na changamoto ya nane niliyokuwa nimefundisha ni kila mzazi kuwa na malezi, kuwa na tabia fulani ya kumlinda mtoto wake. Nilisema ni kama mwingine ana ushirikina, atamjaza mavitu ya kishirikina mwanaye akalindwe boarding, na kama wewe unamwamini Mungu utamjaza kwa maombi. Kwa hiyo unaweza ukakutana, tuna watoto washirikina boarding, tuna watoto wenye mitishamba boarding, kuna watoto wenye mahilizi boarding, na kuna watoto waombaji boarding, kuna watoto maprayer warrior boarding. Kwa hiyo anategemeana pia mtoto wako umemfunza nini. Zote hizo ni changamoto ambazo wewe kama kijana, hasa kijana, mfano wewe ni form 3, form 4, form 5, form 6, lazima uijue imani yako unayotakiwa kusimama nayo. Lazima ujue msimamo wako, unataka ulindwe na nani. Kwa hiyo nilikuwa nafundisha hizi changamoto zote na nimepata maswali mengi sana. Kwa hiyo hata kama changamoto zingekuwa 1000, hatutawarudisha watoto wetu bwenini. Tunamtaka Mungu awalinde watoto wetu wanapokuwa bwenini. Wanapoenda walindwe na Mungu na wanaporudi walindwe na Mungu. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika, nataka kuongea na mzazi sasa. Nilisema ushindi juu ya maisha ya bwenini au ya hosteli. Nataka kuongea sasa na wazazi kwanza. Nilisema wekeza vya kutosha maneno ya Mungu kwenye moyo wa mtoto wako, ili mimi ninapomkumbusha mwanao kwamba weka neno la Mungu moyoni mwako, kama ambavyo tunaona ni lazima Biblia inasema katika Zaburi, moyoni mwangu Nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kulitii na kulifuata neno la Mungu. Anatakiwa ajifunze neno la Mungu. Kwa hiyo mzazi nyumbani, wekeza vya kutosha neno la Mungu kwa mtoto wako. Ajifunze Mungu wako, ajifunze Mungu wako unayemwamini. Bwana sifiwe. Ajifunze imani yako, aielewe, ili hata kama anasoma shule ambayo ni tofauti na imani yako, akajifunze ile imani uliyomfundisha akiwa mdogo. Zile ibada za nyumbani ulizokuwa unafundisha, yale mashauriano. Nilisema hivi wazazi, kwenye watoto hawa wa balehe hawa ninaoongea sasa, mimi siongelei watoto wenu mliowapeleka boarding wa miaka 3, angalau unaanza kuzungumzia hawa wa form 1. Hawa watoto wa form 1 wameshafika umri ambao wanaweza wakakumbuka maneno ambayo mama yake alimwambia, wanaweza kukumbuka maneno ambayo baba yake alimwambia wakiwa kule shuleni. Hata mtu akimshawishi, kama wewe mzazi umewekeza vya kutosha kwenye moyo wa mtoto, atakuwa anasema baba yangu hiki amenikataza, atakuwa anasema mama yangu hapana, hiki amenikataza. Atakuwa na tunda la uaminifu. Kuna wakati mwingine mzazi usiwe na vitu vingi vya kuongea, fungua tu Biblia, anza kufundisha matunda la Roho. Wewe wafundishe upendo, wafundishe furaha, amani, utu wema, maandiko madogo madogo ya kuwatia moyo, kuwapa ujasiri. Waambie tunaye Mungu aliye hai ambaye hashindwi na jambo lolote. Mwambie unapoumwa, mwambie Mungu nisaidie, kwa sababu hakuna namna, wewe uko mbali, hutajua mwanao anaendeleaje. Lakini awekeze moyoni mwake neno la Mungu. Hawezi kuwekeza neno la Mungu kutoka hewani, ni lazima afundishwe. Maana imani chanzo chake ni kusikia. Anaamini kutoka kwa mzazi wake. Sasa iko hivi, nilifundisha kama wewe mzazi umeshindwa kuwekeza vya kutosha kwa mtoto wako, atatafuta mwalimu mwingine. Niamini mimi, atatafuta mwalimu mwingine, hawezi kuacha, yani hawezi kuwa aido kwenye kichwa chake. Hasa kundilika, atamsikiliza na atamtii kama baba yake, kama mama yake. Mungu atusaidie sana. Yaani watoto wako akirudi, wewe unawakumbusha, nakumbuka hiki nilikufundisha hiki, usitumie sana fimbo. Watu wengi wamekuwa wakiniambia, sasa madam, najua watoto wanasumbua, tunakuona unafundisha tusiwachape. Mimi sijasema msiwachape. Inawezekana hata mimi wa kwangu ninawachapa. Kweli kabisa, wazazi sijasema msichape watoto, ila nilikwambia kabla hujamchapa mtoto wako, upendo uwe mkubwa kuliko hiyo ghadhabu ulionayo moyoni, kwa sababu nitafundisha baadaye ninapokuja kuongea na vijana wana mioyo iliyoumizwa, walifanyiwa na wazazi mambo mabaya ambayo hawawezi kumwambia chochote. Anajua tu yes, kwa sababu tu ni mama yangu, kwa sababu tu ni baba yangu. Lakini angekuwa na uwezo hata wa kukutandika, angekutandika kama na kisasi hivi fulani juu ya mzazi, kwa sababu ulivyompiga, yani alikuheshimu tu kwa sababu ni babake. Angeweza kwanza, kama hawa wakubwa wengine, wewe mama hata unampiga mtoto wa form 5, unampiga unamtoa wapi? Akikushuti ngumi moja tu huku ulimi umeshaenda huku. Kwa hiyo wanaheshimu nafasi tu kwa sababu wewe ni mama. Lakini wamama wana mdomo mwingi, yani upendo wanauona kwa mbali. Yani mtoto anatakiwa upendo aone hivi, alafu fimbo aione hivi, ili kutokuumiza moyo wake. Lakini anapoona chuki ya mama ni kubwa, una matusi mazito, yani mazito, yani ukitukana mtoto kama anatamani kubonyea awe kama awe flat, neno lile linalotoka kwa mzazi. Kwa hiyo upendo wetu utangulie, hata kama utamtandika kibao, lakini ataelewa hiki kibao hiki ni kwa sababu sijaoga leo jioni, hiki kibao hiki ni kwa sababu nimefeli, hiki kibao hiki. Na tuna maeneo pia tunaopiga hivyo vibao. Huwezi ukasema unatandika kibao usoni kwenye mashavu mwanao, pa pa unageuzia huku na huku, utakuwa na tunda. Nishafundisha, wewe sio mvumilivu, una mvurugo wako umekuchanganya huko, hasira zako umeamua uzitolee kwa mwanao. Kwa hiyo nitafundisha pia huku, fundisha, fundisha. Malezi yanahitaji uvumilivu, na hakuna, nilikwambia hakuna mtu atakayelinga na kupiga kelele hapa atuambie amefuzu, ameshinda.
Tutamuuliza mtoto wako ana miaka mingapi? Maana isije kawa unajidai kumbe katoto kako tu kako chekechea, unakaona kana nidhamu. Utashangaa unalinga kwa sababu katoto kako kako form 4, unaona umemaliza. Unajiona umefika. Ah, mimi ninajua kulea sana. Nini? Watoto wangu wamefika mpaka chuo kikuu. Hujaambiwa wewe uko hosteli. Hujaambiwa yanayoendelea. Laiti kama Mungu angekufunulia uyajue kijana wako na binti yako anayofanya anapokuwa chuo kikuu. I wish siku moja nifundishe hili somo. Hata kama ninakutana hiki kipindi ni cha watoto, nitawapata tu wazazi, mtakuwa na neno la kuambia watoto wenu walioko vyuo vikuu. Huko tumefika, tumeona maisha ya huko. Na ndio maana hapa pia nitaongea nao. Washindwa kuishi hiki tunachowafundisha, wanaweza kupata jambo lolote. Wizi umekaa huko, zinaa zimekaa huko, tunahitaji kuwaombea. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa mzazi, ili mtoto wako ashinde maisha ya bwenini na kuendelea kurudi safi, jambo la kwanza, wekeza vya kutosha maneno ya Mungu ndani yake, ajue kushinda kwangu mimi ni Mungu. Nilisema hivi, wazazi, waambieni watoto wenu, hata wale mnaofikiri ni namba moja, waambieni nguvu zao ni kwa sababu ya Mungu na sio kwa sababu ya akili zao. Lakini pia mwakumbushe, hata kama wanakuwa ni namba moja darasani, haina uhusiano na future au maisha ya mtu ya baadaye. Unaweza ukawa na namba moja na ukaishia kuwa na maisha mabaya. Bwana sifiwe. Sijui mnaelewa wazazi. Usifurahie namba 3 ya mwanao, namba 2 ya kwamba yeye yuko 10 bora. Hapana. Endelea kumweka mikononi mwa Mungu huku ukiitafuta hatima yake, na yeye nitaongea naye hapa baadaye. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kama wazazi, kitu cha pili, wekeza upendo wako kikamilifu kwa mtoto. Wekeza upendo wako kikamilifu, yaani wekeza, yaani mshibane na mwanao vizuri. Sasa hivi vitu ni hatua. Ninasikitika baadhi ya wazazi wale ambao waliwapeleka watoto wao kwa ndugu zao, ule upendo umeondoka, umeenda kwa ndugu. Kuna wazazi ambao waliwaondoa watoto wao mapema, lakini mimi ninaamini, mimi huwa ninachoamini, mtu anaweza akafanya jambo kwa kutokujua, lakini unapomwendea Mungu anaelewa nia ya ndani kuliko mwanadamu. Mungu atakurejeshea upendo wa watoto wako, hata kama wametawanyika, Mungu atawakusanya kama ilivyokuwa katika ile mifupa mikavu. Mifupa mikavu ilionekana kama haiwezi kuishi. Haiwezi kuishi. Ni kweli inavyoonekana mifupa mikavu awe mtu, lakini kumbe mifupa mikavu ikakusanyana, ikatengeneza skeletoni, ikatengeneza uti wa mgongo, nyama zikatokea, mishipa ikatokea, pumzi ikapuliziwa, mifupa ikaishi tena. Ndivyo utamke hayo kwa watoto wako. Wakati nafundisha habari ya maneno ya kinywa chako, nilisema hivi, kama kuna wenzako wanaosema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, na wewe tamka maneno unayoona yatakufaa. Usiseme mimi ndo nimeumbuka, mimi ndo nimeshindwa kabisa, mimi ndo mimi nilikuwa nazaa natoa majipu, mimi nilizaa tu kutoa laana. Wazazi wana maneno mazito kwenye vinywa, lakini muamini Mungu anaweza kukurejeshea watoto wako. Kwa hiyo wekeza kadri unavyoweza, wekeza upendo wako. Kama una muda, wengi wanasema kama una muda mtoto wako yuko bwenini, mtembelee. Hivi mzazi, hata watoto wenu walioko vyuo vikuu, wewe unashindwa kwenda kujua hosteli anayokaa. Wewe unashindwa kujua hosteli anayokaa. Ukaangalia tu anakaa na nani. Ni kweli anakaa hiyo hosteli anayokaa? Wakati huo tuko vyuo vikuu, nakumbuka kuna watu wanakuwa wamedisco, hawaendelei na shule, lakini wanaendelea kuomba ada. Hivi wewe mzazi hauwezi kwenda kumuona mwanao aendeleaje shuleni? Unatuma tu ada. Hata kumbuka siku moja mama alikuja, siku moja baba alikuja kuona, labda awe mtu wa mbali ambaye hawezi kufikika. Labda enzi zile sisi tulikuwa tunatoka vijijini huko ndani, hata wazazi hawajiwezi. Lakini mzazi mjanja mjanja tu kama wewe, mbona uko vizuri, unaweza ukamtembelea tu mwanao. Bwana asifiwe. Nenda kamsalimie. Unajua tuko zama ambazo sio kama zile. Sasa hivi watoto tunalinda ni kama mtu ameweka panzi kwenye kikopo. Ukiweka panzi kwenye kikopo, ukiwa unafungua, sijui pata picha, nina kikopo cha panzi hapa.
Unapofungua kumwangalia panzi, hatufungue afu naacha hivyo nasema nimwangalie panzi, ataruka. Kwa hiyo kwenye malezi ni kama unafungua kumwangalia panzi, lakini ukiwa na tahadhari kwamba aka kapanzi kasije kakaruka. Kwa hiyo tunalea, yani ni kama mayai lakini sio mayai, kwa sababu tuko zama nyingine na Mungu ameleta vitu kama hivi TV hazikuwepo zamani. Mungu ameleta mafundisho kama haya ambayo sisi wengine inawezekana hatukuwahi kuyapata. Kwa hiyo ni lazima uwekeze upendo wako kikamilifu, mpe kadri unavyoweza mahitaji ya msingi. Lakini tatu, jambo lingine ambalo kama mzazi unatakiwa kulifanya ni kuwekeza muda wako wa kufurahi na watoto wako. Nenda visiting day, wakirudi likizo ongea nao, unaweza ukapiga nao story, unaweza ukawaacha wakuelezee tu. Yaani sio wewe mzazi watoto wamefika ndo unaongea wewe tu. Haya njoni hapa. Wewe umekuwa wangapi? Wewe mbumbumbu wewe. Wewe ni wa 50. Huko ndo unapoteza ada kabisa. Na wewe hapo, aya, yani wewe hasara kabisa. Unaongea, mimi nalipa ada, mimi nahangaika. Mzazi na wao wakirudi, hebu huyu aliyesema anakuaga wa 50 katika 51, wa 49 katika 50 ndo kashika mkia kafunga. Lakini inawezekana temu iliyopita alikuwa ndo wa 50 kwa 50. Kwa hiyo amejitahidi, ameongeza namba 1. Unajua kuna nguvu kubwa katika kutia moyo. Hata huyo anayeshika mkia anaweza kukushangaza baadaye. Usikate tamaa haraka. Wakati mwingine ni namba tu hizi. Ni namba tu. Kweli kabisa. Tumesoma mashule ma special school huko, lakini unafikiri ndo tumewazidi maisha watu wengine wa kawaida? Hapana. Wapo wengine walisoma shule za kawaida kabisa hizi za Kayumba zinazoitwa, lakini walifanya vizuri na sasa hivi Mungu amewapa hatima zao. Kwa hiyo usikate tamaa na watoto wako wanapokuwa hawafanyi vizuri. Wekeza, piga story. Wakirudi nyumbani, kuna vitu vingi wakati mwingine nilifundisha inaonekana kama vidogo vidogo. Kuna wengine nilikuwa nawaambia hawa watoto ambao wako kwenye balee, mzazi uwe ndo wa kwanza kuwahagi na kuwakumbatia. Sio kumbatio la kwanza la anko, kumbatio la kwanza la dada nani kule. Watoto wako wajifunze, waone ule upendo. Wataona ni kitu cha kawaida kwa mzazi wake kufanya hivyo, na unakuwa unawaambukiza ule upendo kwako. Bwana sifiwe. Mngesema mimi siwezi hayo mambo unayofundisha. Sawa, kama uwezi wewe, wengine wanaweza, mnaoweza mjitahidi. Tuonyeshe tu kwa watoto wetu kwamba tunawapenda na hakuna kingine. Wewe ni baba, unaweza kucheza vimpira. Kwani kucheza mpira baba inashindikana nini? Siwezi ukacheza tu na watoto wako. Wanaporudi nyumbani wanafurahia, wanatamani kukutana na wazazi wenye furaha. Wasikutane na wazazi waliovurugwa na madeni. Wasikutane na wazazi waliochoka. Mungu atusaidie. Wakati mwingine hao watoto wetu wawe furaha katika nyumba zetu. Yaani wao wanatosha kabisa kuwa furaha kwetu. Najua mara nyingi hiki kipindi changu huwa ninafundisha sana kwa habari ya wazazi, na ni muda mfupi ambao nakuwa nafundisha juu ya watoto, na ndio maana leo nataka niende moja kwa moja nianze kuongea sasa na vijana, nianze kuongea na mabinti mlioko hosteli, nianze kuongea na vijana mlioko hosteli. Mimi niliyesimama mbele yako nimeishi bwenini, nimeishi hosteli. Ninakwambia nina ushahidi wa miaka yangu mingi ya kusoma, tena nikiwa form 1 kabisa mpaka form 6 nimekaa bwenini. Ninaelewa ninayokufundisha, nina uhakika na ninayaishi. Nilikwambia hivi, hata vyuo vikuu digrii ya kwanza mpaka ya pili nilikuwa hosteli, naelewa hayo maisha. Lakini tunaweza kusema huku kwingine tulikuwa tunajitambua, lakini huku chini nitakuwa nakupa baadhi ya mifano ambayo ni lazima uifanyie kazi. Maana niliopigiwa simu na kuongea nao ni vijana wa form 5, ni vijana wa form 6. Inawezekana pia unanitazama na wewe kama ni mzazi pia, hiki kipindi kinaendelea, huyo kijana wako yuko chumbani, yuko wapi? Mwambie njoo. Mwambie njoo. Akikosa leo, marudio yapo. Wakati wa marudio, we niulize marudio ni lini, nitakwambia. Marudio yapo. Mwite kijana wako ajifunze jinsi ya kushinda maisha ya hostel. Jambo la kwanza, Analotakiwa kufanya huyo mwanao, yawezekana hapo hayupo. Jambo la kwanza unalotakiwa kufanya kijana, jambo la kwanza ili uweze kuishi vema bwenini, shinda tamaa za mwili. Tamaa za mwili huwa zipo. Kijana anapofikia balehe ana mabadiliko mengi. Yale mabadiliko, kuna wakati mwingine huwa ninaongea na wazazi. Mwalimu wa kwanza wa kufundisha mabadiliko ya mwili wake anatakiwa awe ni mzazi. Asishangae tu anaamka anakuta ndevu zimeota, anashangaa, anataka kuacha hadi shule, anachanganyikiwa. Mwambie ni kitu cha kawaida, na vingine vyote unavyofikiria mzazi unaweza kaongea naye, kwa sababu binti anaweza kawa na mabadiliko. Siku ya kwanza anaona mabadiliko kwenye mwili wake, hajawahi kuambiwa na mzazi wake. Lazima ajue kuna mabadiliko. Ndio maana wengine wanaweza kawa wanatembea wamepinda hadi migongo, anaona kifua kinatakiwa kujipinda, wanatembea wanavyorefuka, anaanza kubadilika sauti, anahangaika na hiyo sauti, anakunywa michaichai, anakunywa malimau, yani atahangaika, atakuwa na kohoa, anaenda hadi hospitali. Kwa nini wewe mzazi wa kiume usimwambie hivyo vitu ni vya kawaida wakati wewe upo? Kwa nini unataka aende kwa rafiki yake ndo akamfundishe? Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo zile tamaa, kama hujawahi kufundishwa, kijana, shinda tamaa za ujanani, kwa sababu wakati huo pia homoni zinaongezeka zinazokufanya wewe ujipeleke kwenye kufanya mapenzi. Ni lazima kama ulivyofundishwa na wazazi wako ujue kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lake nisimtende Mungu dhambi. Kwa hiyo shinda tamaa za ujanani. Shinda tamaa za ujanani. Utaangalia wakati katika kitabu kile cha Samuel, wakati ule nilipokuwa nafundisha siwezi kusoma habari ya tamaa ya Amnoni kwa dada yake Tamari. Ni dada yake kabisa, lakini alijientertain, akajifanyisha fanyisha mpaka akambaka dada yake Tamari wakishirikiana na rafiki yake Yonadabu. Kwa hiyo lazima ujifunze kushinda tamaa. Jifunze kushinda tamaa. Usipofanya hivyo utaangamia. Jizuie. Nimekuwa nikifundisha Biblia inasema kwamba usionje na wala usionjwe. Jiwekee kwamba mimi hapa, mimi sitaonjwa. Nimeshafundisha hata kipindi kilichopita. Kwa sababu hiyo itakusaidia pia uweze kuishi salama unapokuwa maisha ya bwenini. Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 21. Wakolosai 2 mstari wa 21 inasema msishike, msionje, msiguse. Ili somo pia nimelifundisha, lakini ninalirudia kwa sababu yawezekana kuna mtu ambaye hakuwahi kulisikia. Kwa hiyo ili uweze kushinda tamaa za mwili ukiwa bwenini, usipende kushikwashikwa. Wakolosai 2 mstari wa 21. Basi nitaenda kuomba kwa ajili ya watoto wote walioko hosteli, walioko bwenini na wanafunzi wote walioko mashuleni. Baba, katika jina la Yesu ninawaweka watoto hawa mkononi mwako, ninawaweka na wazazi hawa mkononi mwako. Bwana Yesu, ninaomba uwalinde na kuwafunika kwa damu yako, usiwapungukie wala kuwaacha, e Mungu. Wakati wote ambapo Mungu anakuwa masomoni, uwalinde na kuwatunza kwa damu ya Yesu. Ukaondoe kila roho mbaya ndani yao, ukawaepushe na kila marafiki wabaya. Mkono wako Yesu ukaendelee kuwa pamoja nao. Ninakabidhi wote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba na kushukuru. Amen. Ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa Sibuka TV, na Mungu wa mbinguni akutunze na kukuhifadhi kwa ajili ya vipindi vingine vijavyo vya watoto, lakini na vingine vyote vinavyoendelea hapa Sibuka TV. Ninakutakia utazamaji mwema na Mungu wa mbinguni akubariki sana.